Majukumu ya serikali za kaunti yakisalia kuwa swala tata kati ya serikali kuu na serikali za ugatuzi, naibu wa rais William Ruto amekutana na magavana kutoka mirengo yote miwili ya miungano ya Jubilee na Cord. Halmashauri ya kusimamia ugatuzi itaandaa majukumu mbalimbali katika kaunti zote nchini na kuyachapisha katika gazeti rasmi la serikali. Hii inatarajiwa kufanyika baadaye Ijumaa ya wiki hii. Mwanahabari Mohamed Mahmoud ana taarifa zaidi kuambatana na swala hili la ugatuzi.
Siku moja tu baada ya kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali majukumu ya kaunti 13, mkutano kati ya naibu rais na magavana umetupilia mbali taarifa kwenye gazeti hilo, huku taarifa nyingine rasmi inayohusisha kaunti zote 47 ikitarajiwa kuchapishwa mwishoni mwa wiki hii. Naibu rais amesema kuwa kamati ya kusimamia shughuli ya kugatuliwa kwa baadhi ya majukumu haya imetayarishwa itakayopiga msasa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa katika mkutano wa leo, huku suala la ugatuzi wa usimamizi wa barabara likisubiriwa kujadiliwa kwa kina.
Roads that exist in counties becomes the first charge by those counties if the money has been given to the county to service existing contracts.
Hapo awali majukumu ya kusimamia barabara kwa serikali za kaunti 13 zilizochapishwa katika gazeti rasmi la serikali hayakuwa yamegatuliwa, huku magavana wakighadhabishwa wakisema kuwa serikali imejilimbikizia shilingi bilioni 29 ili iendelee kusimamia barabara za kaunti.
Going forward, the whole process of the implementation of devolution will be done in accordance with the Constitution.
In case any county has an issue with any function allocated to them by the Transition Authority or not allocated to them by Transition Authority, as it provided for in the Transition to County Government Act, Senate is ready to receive all the appeals and hear and determine on behalf of the county governments.
Vilevile, kamati ya kusimamia barabara na usambazaji umeme mashinani imeundwa kujadili sehemu ambazo serikali za kaunti zitasimamia ugatuzi wa majukumu haya. Baada ya mkutano huu wa leo kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, magavana wamepewa jukumu la kulipia mishahara wafanyikazi wa umma katika kaunti iwapo wana uwezo. Mohamed Mahmoud, KTN leo katika makao rasmi ya naibu rais, Karen.
Tukisalia jijini, mwanamume mmoja amekamatwa baada ya kupatikana na vipuri vya gari vya wizi anavyofanyia biashara. Sehemu hizo zikiwemo vioo vya magari, taa, madirisha na sehemu nyinginezo zinazosemekana kuibwa katika maeneo ya Ngara, barabara ya Kirinyaga na sehemu nyingine za humu jijini, kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Central, Patrick Oduma. Mshukiwa huyo ametajwa kuwa na mazoea ya kuiba vifaa hivyo na kusema kuwa amewahi kukamatwa zaidi ya mara mbili kwa madai hayo hayo. Vioo hivi vimetajwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 3. Kwa sasa mshukiwa huyo amefunguliwa kesi upya.